Naam, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya The Golden Boot, kipindi cha kimichezo nambari 1 Afrika Mashariki na Kati. Naitwa Leopold John, niko na mwenzangu Lusamwa Hamisi Lusamwa, tukienda kuzungumza yale ambayo yamekwisha kutokea katika wigi wa kimichezo. Leo tutakwenda kuangazia kile ambacho kimetokea huko nchini Qatar, ambapo rais wa klabu ya Young Africans na rais wa vyama vya vilabu barani Afrika ACA, wengine wamekuwa wakiita ECA, ambako alikwenda kutoa mafunzo ya mabadiliko ya klabu, yaani club transformations. Huku ambayo yamejiri, alizungumza kwamba moja kati ya klabu ambayo inapitia wakati mgumu hasa katika eneo la uongozi ni Simba Sport Club, kwa kama akitolea mfano, lakini pia akaizungumza na Yanga kana kwamba wao ni timu ambayo inapitia changamoto katika eneo la miundombinu. Niko hapa na Lusamwa Hamisi Lusamwa kama nilivyokueleza hapo awali, akienda kukuelezea kile ambacho kimetokea kwa Engineer Hersi Said. Lusamwa, Engineer Hersi Said ameiwakilisha vyema bara la Afrika kwa sehemu moja ama nyingine na kuheshimiwa tena kwenda kutoa mafunzo huko katika nchi ya Qatar, akiwa anayewakilisha FIFA kwa maana shirikisho la soka ulimwenguni, mara baada ya kuzungumza kile ambacho amekizungumza kwamba mfano wa klabu ambayo inapitia changamoto katika uongozi ni Simba Sport Club. Alizungumza akiwa na uhakika au alizungumza pia akiweka ule utani wa jadi ambao tumekuwa tunauzoea katika ardhi yetu ya Tanzania?
Siwezi kusimama kwenye nafasi ya watu wanaosema alizungumza kama utani. Siwezi kusimama kwenye hiyo nafasi. Amezungumza kitu ambacho kwanza kipo.
Yeah, of course.
Yaani hapa lazima ieleweke kwamba ni ukweli Simba kuna shida ya uongozi. Na alichokizungumza mimi napata shida kama kweli yalikuwa ni mafunzo. Mimi binafsi napata shida kama kweli yalikuwa ni mafunzo. Mimi nadhani ilikuwa ni kuzi-expose klabu za Afrika the way ambavyo zinavyo operate kwenye mazingira magumu. Yaani alienda kuvua nguo mpira wa Afrika ukilinganisha na watu waliokuwepo pale. Unapoenda ku address issues za mpira wa Afrika kwa lengo la ku udecorate mpira wa Afrika, hauzungumzii negatives za mpira wa Afrika, utazungumzia positives za mpira wa Afrika.
Lakini amezungumza uhalisia. Uhalisia.
Nakubaliana na wewe kwa 100%. Amezungumza uhalisia. Lakini kuna kitu kinaitwa damage reputation. Yaani inafanyika damage kwenye eneo ambalo halikutakiwa kufanyiwa damage. Yaani kilichofanyika jana ilikuwa ni damage reputation kwa mpira wa Afrika au kwa mpira wa Tanzania. Kwa sababu kwenye ile short clip ambayo aliyozungumza Engineer Hersi, ameelezea changamoto zinazozikabili klabu za Afrika. So alikuwa anawapa ABCDs watu ambao hawana experience na mpira wa Afrika wafahamu changamoto tunazozipitia kwenye mpira wa Afrika. Ndio maana nimesema ameuvua nguo mpira wa Afrika kwa sababu wale waenda kushare nao hayo matatizo wao hawana. Na ameshare na watu wa Europe, watu wa America ambao wako more advanced kwenye maeneo mengi kwenye mpira wa miguu. Inawezekana walikuwepo Waafrika wenzetu ambao walienda pale kama watu wanaenda kuwa trained.
Witness.
Sawa? Wamekuwa wamejifunza kitu kwamba okay, Simba na ukubwa wote ule kumbe inapitia upuuzi huu. Okay. Kwa namna moja au nyingine Simba wamevuliwa nguo. Lakini si Engineer Hersi aliyesababisha hiki kitu. Ni Simba wao wenyewe ndio walisababisha hiki kitu. Kilichopungua kwa Engineer Hersi ni busara ya kiuongozi. Ndio kilichopungua kwa Engineer Hersi, ambapo alitakiwa kuilinda hadhi ya Simba na hadhi ya mpira wa Tanzania kwa kuto kuyasema yale mabaya. Unajua, unapokuwa kiongozi ni lazima ujue ni nini nizungumze na nini nisizungumze mahali gani.
Lusamo, uhalisia waga haufichiki, muda mwingine lazima uweke
Kuna baadhi ya vitu vinafichwa kwa interest pana za mtu au taasisi. Lakini kwa sababu Engineer Hersi ni wa Young Africans, unaweza kusema amefanya sabotage kwa sababu Simba haimuhusu. Sawa?
Inamhusu Simba nao pia ni miongoni mwa klabu ambazo huenda zikajiunga kwenye ile eka.
Nimesema
Ya, sasa ukisema Simba hayupo kwa sio hahusiani na engineer, na engineer yeye ndio rais wa African Club Associations kwa maana ya ile eka, unakuwa unakosea.
nimezungumza Young.
Simba huenda pia ika register kwenye ile
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Nimeanza kusema Engineer Hersi ni kiongozi wa Yanga. Kwa hiyo Simba haifanyije? Haimuhusu kwa sababu yeye ni kiongozi wa wapi?
Lakini engineer hakuwa na Yanga pale, alienda kama vile
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Engineer Hersi huwezi, mahali popote pale atakapoenda duniani huwezi kumvua uyanga wake. Huwezi kumvua.
Yeah, of course, lakini inategemea na
Kwa hiyo popote pale alipo, bragging rights zitaenda kwa Young Africans. Yaani ndio maana siku ile ilivyotokea ile taarifa kwamba ndio Mwafrika peke yake ambaye anaenda kuwa trainer kwenye ile workshop au kwenye lile kongamano, maana yake ni kwamba waliojitamba, waliojisifu, waliofurahi, waliosherehekea lile tukio ni mashabiki wa Young Africans. Ukipita kwenye kurasa ya Ally Kamwe aliandika brain ya mpira wa Afrika. Ally Kamwe afisa habari wa Young Africans.
Afisa habari wa klabu ya Young Africans.
Sawa? Ndio maana nikasema akiwa kama kiongozi wa Yanga, Simba haimuhusu. Kwa hiyo ikikumbwa na lolote lile, it's none of his business.
Yeah, lakini Lusamwa wakati Mhandisi Hersi Said akizungumza hakutolea tu mfano kwa Simba, hakuishia hapo, lakini pia akaigusia na klabu yake Young Africans kana kwamba kwa sehemu moja ama nyingine inafeli katika eneo la kimiundombinu.
Haimuhusu kabisa.
Hii nayo pia tuiweke kwa sehemu gani, kwamba hakustahili kuzungumza hivyo au ni
Samani kidogo. Wakati anazungumzia Young Africans kuwa na changamoto ya kimiundombinu, lilitumika neno poor governance, lilitumika hapo. Haya maneno mawili poor governance yalitumika.
Hapana, alisema kwamba Young Africans nao pia inapitia katika ule mfumo wa
Lakini positives nyingi amezizungumzia kwa upande wa Young Africans kwamba ameweka mifumo imara ya usajili wa wanachama, wanachama wana contribute, timu inapata mafanikio baada ya mashabiki kuwa na nafasi zao, timu inapata wadhamini. Ndivyo alivyovizungumza hivyo vitu. Sawa? Lakini kwa Simba akaonyesha,
Lakini vipo kweli kwenye klabu, hajaongopa hata kimoja.
sikatai vipo, sawa? Lakini kwenye hivyo vitu ambavyo vipo, sawa? Kwenye hivyo vitu ambavyo vipo, si vyote ni vizuri. Sawa? Sio vyote ni vizuri. Kuna vitu ambavyo si vizuri. Si unanielewa? Ambavyo kwa sababu ana interest za moja kwa moja hakuviainisha. Sawa? Lakini kuja ku showcase kwamba poor governance ndani ya Simba, maana yake hapa hakuna jema hata hili hata moja inayofanyika ndani ya Simba, kitu ambacho sio sawa sawa. Sawa? Kwa hiyo nini ninachotaka kusema, Engineer Hersi kama image ya mpira kwa bara la Afrika, kuna baadhi ya vitu anapaswa kuvifunika kwa interest pana za mpira wa Afrika. Sawa? Inawezekana Uyanga na Usimba ulimuingia akaenda kuexpose yale aliyo expose. Sawa? Nimejaribu kuangalia ile clip kwenye maeneo yote yaliyokuwa yanazungumziwa uzuri, walikuwa wanaonekana ni mashabiki wa Young Africans uzuri. Yalikuwa yanaonekana mabaya yote yanazungumziwa wapi? Simba.
Lakini ni ukweli ambao haupingiki kwamba kwa upande wa klabu ya Simba hayo ambayo aliyazungumza Mhandisi Hersi Said, na ukizungumza Simba naamini unakuwa unazungumza klabu ambayo ina mafanikio makubwa katika ardhi ya Afrika, hata by records, by numbers, ranking ambayo ipo.
Kwamba ni kweli kabisa Simba hakuna zuri hata moja.
Kwa sehemu unaweza kusema Young Africans anaweza kujifunza kupitia kwa mafanikio ambayo Simba ameyapata kwa miaka ya nyuma, lakini currently Yanga wamekuwa bora kwa sehemu moja ama nyingine
Kwa hiki kipindi ambacho Young Africans wamekuwa bora, kwa hiki kipindi ambacho Young Africans wamekuwa bora, hakuna jema hata moja la Simba.
na wamekuwa wanadominate soka letu la ndani hapa. Ya, hiyo itakuwa ni mambo ambayo yanafanyika, lakini unakuja kuangalia sasa hivi ndani ya Simba kunaendelea nini?
Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu.
Currently ndani ya Simba.
Simba kinachoendelea sasa hivi wako wanatafuta kocha. Sawa?
Lakini swala la mashabiki
Kinachoendelea sasa hivi kuna mgogoro wa kiuongozi na mashabiki, baina ya viongozi na mashabiki.
amezungumza sina ambacho amezungumza, yaani mimi sioni Lusamwa unamhukumu mhandisi.
Shida ya mimi na engineer ni moja.
Angalia.
Poor governance.
Angalia pale.
Sawa? Yaani ile poor governance ya Simba Sports Club ambayo imekuwa demonstrated na Engineer Hersi. Hapo ndo kuna shida. Sikiza nikwambie kitu.
Yanga sio timu inaongozwa na malaika. Sawa?
Ni binadamu.
Young Africans ni binadamu na wao wanafanya makosa.
Nao pia wanakosea. Yeah.
Nikuulize tu kwenye hii miaka ya karibuni miwili mitatu hapa, kati ya Simba na Young Africans ni timu gani imelalamikiwa na wachezaji wake kuhusu mishahara, kuhusiana na pesa ya usajili, kati ya Simba na Yanga?
Obviously ni Young Africans. Tumeona Augustine Okra,
Hiyo ni good governance. Hiyo ni good governance.
nothing inakuwa
Sio good governance. Lakini Simba kwa sababu ulifungua mkutano kabla ya muda, poor governance.
inachafua brand by the way. The same matokeo ambayo Simba anayapata kwa wakati huo.
Yani hiyo ndio poor governance. Ila mtu kudai pesa kwa sababu uongozi haujamlipa ni good governance. Ni good governance hiyo.
Na Lusamwa, huenda hili ambalo Engineer Hersi Said alizungumza kwenye wakati anatoa mafunzo ya klabu, mabadiliko ya klabu, kwa maana kwa lugha ya Kimombo tunasema the club transformations, watu wengi wanaweza kawa wasimuelewe kutokana na kile ambacho alikizungumza. Alitumia lugha ambayo kwa sehemu moja ama nyingine watu wanaweza wakawa wasifahamu, kwa maana alitumia lugha ya Kiingereza. Ndio maana watu wengi history
Yaani lile poor governance watu hawalielewi.
kwa sehemu moja ama nyingine, kuna wale ambao kama sisi tuliosoma shule,
Na sasa ngoja nikuulize wewe. Ni kweli kabisa na mimi Lusamwa maana ya poor governance sijui.
nimesema wale wengine ambao wanafuatilia wewe,
Mimi nimezungumza kile nilichokiona.
sawa.
Sawa?
Mimi nawalenga wale kama mimi ambao hatukuelewa kile ambacho alikizungumza by the way, kwa sababu sisi wengine tunafahamu Kiswahili na lugha ndio lugha yetu.
Leopard, shida yangu mimi ni kwa nini sehemu ambazo zina ubaya ilionyeshwa Simba, sehemu ambazo zina uzuri ilionyeshwa Yanga.
Sasa pengine
Ni kweli hakuna mabaya yanayofanyika ndani ya Young Africans, hakuna mazuri yanayofanyika ndani ya Young Africans. Silipaswa kuwa 50-50. Yaani kama ni challenge ya kiuongozi aseme kuna wakati Yanga tuna struggle, tunawachezesha wachezaji hatujawamalizia pesa yao usajili kwa sababu vyanzo vya mapato ni vidogo. Kwa nini yeye alisema?
Lakini yote kwa yote mimi naweza nikawa naamini bado ule utani wa jadi ambao umekaa zaidi ya miaka 90 kwa sehemu moja nini maana sasa ndio hawa ndio watani wa jadi.
Kwa hiyo alichopeleka pale kwenye ile podium ni utani, kitu ambacho hakikustahili. Mpaka kwenye vitu vya msingi tunaenda kutaniana.
Kwa nini hajaizungumza Azam, Mbeya City, akaitaja Simba directly?
Na alivyoulizwa akasema ningeweza kuitaja timu yoyote. Ungeweza kuitaja timu yoyote kidogo iseme who are you?
Kwa maana Simba hao ndio walistahili, yani walikuwa wanaupekea wakaweza kutajwa pale. Kwa maana Simba hao ndio mfano ukawa umeenda eneo husika. Kwa maana angeitolea mfano Azam, pengine Azam wao kwenye hiyo kasumba hawamo, lakini Simba alifahamu.
Changamoto zinazozikabili klabu za Ligi Kuu Tanzania Bara ni nyingi sana kuliko huo mgogoro wa Simba. Kuna timu mpaka hivi tunavyozungumza hawana mabasi ya kusafiria.
Yeah, of course ndio maana Kafu.
Hivi ndivyo vitu ambavyo vilipaswa kuaddress ugumu unaopatikana, ili hata siku moja FIFA wangekaa wakatufikiria, Ligi Kuu Tanzania Bara kuna timu bado hazina nini? Hazina basi la kusafiria. Kwa hiyo to me ilikuwa ni nafasi nzuri sana ambayo ameitumia kimakosa. Yes.
Ya, huyo alikuwa ni Lusamwa Hamisi Lusamwa akizungumza kwa hisia kali sana juu ya kile ambacho alichokizungumza Mhandisi Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, lakini pia rais wa African Club Associations ECA, ambalo hili ni shirika la vilabu barani Afrika, ambapo tumeona baadhi ya vilabu vimekwisha jisajili ikiwemo Young Africans na Gaborone United ya huko nchini Botswana. Leo Lusamwa ameelezea kile ambacho alikizungumza kana kwamba kuna vitu ambavyo hakustahili kuvizungumza, hasa kile ambacho alikizungumza Engineer Hersi Said kwa kusema kwamba miongoni mwa timu ambazo zinapitia uongozi mbovu kwa kiasi chake ni klabu ya Simba Sport Club wenye makao makuu yao pale katika eneo la Kariakoo na Msimbazi. Naitwa Leopard John na hii ilikuwa ni The Golden Boot Special kweli kweli hii leo ambayo tumekuletea. Nikwambie tu asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo hadi hivi sasa tamati. Naitwa Leopard John kwa mara nyingine, nyuma ya kamera alikuwepo Yusuf Mpuma.
Mascot.
Nikwambie tu kwamba hadi wakati mwingine insha Allah.